Endelea kutenda mema na unatenda mema katika uwezo wa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Let's say amen. Tunamshukuru Mungu sababu anaturuhusu tena siku ya leo kufika. Kuna neno kidogo ambayo nataka kuizungumzia siku ya leo kuhusu neno ambayo tulikuwa tukiiachia wiki ifika. Kila leo nakwambia anzilio ya wiki ili ufanye nini? Ili uingilie siku ama uisikie mafundisho ambayo tunaifuatia jinsi inafanya nini, inakamatana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kwetu tunasema kama unasoma masomo ya Biblia wanakuambia kuna review, unarudilia ile ambayo ulikuwa unaisikia, wenda ulisahau kidogo, lakini wakati unaipata inakufikisha direct kunini, inakufikisha direct kuneno ya siku ya leo. Ndio maana napenda nirudilie kidogo kusoma tulikuwa nayo wiki iliisha. Tukasema juu ya Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alikuwa nini? Alikuwa nabii, na ni nabii ambaye alitumika na Mungu, na ni nabii mwenye aliongea, alitayarisha njia za Yesu Kristo kukuja. Kabla ya Agano la Kale, nilikuambia tena Agano la Kale kabla Yesu hayakuja, kwa sababu Yesu alishakuja turu ya kwanza, kisha akafanya nini? Akarudia. Sasa kuja kwa Yesu turu ya kwanza, alikuwa anatayarisha njia ya kuja kwa Yesu. Alihubiri, alibatiza, ikafika anabatiza na Yesu, ila hakujua kama ni Yesu ndiye alifanya nini, alimbatiza. Yesu akakuja, Mungu akamfunulia. Kisha kumbatiza Yesu, Mungu akamfunulia, akafanya nini? Akamwambia, huyu ni mwana wangu mpendwa. Yesu hapo hapo wakati alipobatiziwa akatoka pembeni akaenda naye Yesu akaanza kubatiza watu wengine, na Yohana Mbatizaji naye akaendelea kubatiza watu wengine, lakini Yohana hakuingia kwenye ministeri ya nini ya Yesu. Ndio maana mimi nakuwa napenda niwaambie kila kitu ambacho tunakuwa nakuta tunakuwa nacho ni mpango wa nini? Ni mpango wa Mungu. Yohana alikuwa na ministeri yake, alitayarisha njia ya Yesu, alimbatiza Yesu, lakini alikuwa jikutana haende kwa mapenzi ya Yesu kama vile ilikuwa. Yohana Mbatizaji hakufuata Yesu, alibakia na wanafunzi wake. Ndio maana wakati alikamata Mafarisayo akawaambia, nyinyi Mafarisayo, ni nani anawapatia bahati hii ya kuja kubatizwa ili mkimbie ghadhabu yenye iko nakuya? Akawaita watoto wa nyoka. Nikakwambia watoto wa nyoka ni nini? Nyoka siyo nyoka ambayo tunakuwa tunaiona. Nyoka ni nini? Nyama ambayo shetani alikuwa anatumia katika nini? Katika wakati huo wa Agano la Kale. Nikawaambia kusema Agano la Kale, Mungu alikuwa anadhihirisha vitu vikifanyika kimwili, sababu ilikuwa wakati wa sheria ya nini? Ya Torati ndio ilikuwa inatumika, na hao walikuwa wanatumika na nini? Na Agano la Kale. Kisha kabla Yesu turu ya kwanza kukuja akabatizwa, Agano la Kale ambao lilikuwa linatumika na manabii, lilikuwa linatumika na nani? Na miujiza ambayo ilikuwa inafanyika direct na Mungu. Wakakosea, hawakusimama kwa mapenzi ya Mungu. Ndio Mungu akasema nitafanya nini kuiokoa watu? Ndio akatuma Yesu. Wakati alituma Yesu, Yesu kuja kubatizwa ili akaleta agano la jipya. Agano jipya ambalo tulikuwa nacho lilikuwa nafanya nini? Inafuatilia generation hii ambayo tuko nayo. Yohana alifanya nini? Alibatiza Yesu, hakuendelea na mapenzi ya Mungu. Nikakwambia Yohana kisha alikuwa akakosea, akaenda akaendelea kutumika na Mafarisayo na watu wengine. Mafarisayo ni kusema ni wale watu waliokuwa katika Agano ya Kale, tunawaita wa nini? Wale walimuua Yesu. Wale wale ndio walikuwa na ngoja Yesu alikuja kwao, na ni wale wale ndio walimuua Yesu, sababu walikuwa hawafanyi nini? Walikuwa hawapendi kutaka kuelewa maneno ya Yesu. Nikakwambia Yohana Mbatizaji Kisha kutangaza Injili, kisha kufanya kila kitu yoyote, kisha kutengeneza kila kitu yote, ikafika wakati akaingia kwenye politics. Hiyo kama ukusoma masomo ya Biblia usifikie, lakini kitu ilimfunga Yohana kisha kuingia kwenye politics ya nini ya wakati ule wa Yudea, ile sheria zao zilikuwa, alikamatwa akafungwa kwenye jela. Wakati alifungwa kwenye jela, yeye alikuwa anabaki anafanya ministeri yake na nini na watu, na Yesu akaenda. Yesu alianza ministeri yake, hakukuwa watu milioni, hapana. Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Alianza ministeri yake na wanafunzi 12. Kisha kuwachagua Yohana, akasema Yohana, wewe utakuwa nini? Wewe utakuwa uitwa Petro, juu yako nitajenga nini? Juu yako nitajenga kanisa. Wakatoka wakaenda. Yohana alipobakia huko, akaenda huko na Mafarisayo akabakia. Hakuendelea kufanya mapenzi ya Mungu. Akasahau kama anaitwa na Mungu. Lakini sababu alikuwa mchaguliwa wa Mungu, hatujui hadithi nyingine tunaweza tukaongeza katika Biblia kusema Yohana alikuwa namna gani au alienda namna gani. Lakini kisha Yohana kuingia kwenye jela, Yesu akasikia habari ya kwamba Yohana amefanya nini? Amefungwa. Akasema acha tuteremke twende tuhubiri Injili mahali huko kwenye Yohana alikuwa anafanya nini? Alikuwa anahubiri Injili. Bwana turumie. Yesu akashuka kufika, akaanza fanya miujiza, akaombea watu wanapona, akaambia viwete mtembee, vipofu vione. Wakati Yohana alikuwa ndani ya jela, akasikia hizo kelele huko nje, akasikia sasa kuna mtu anafanya hivi na hivi na hivi, lakini ndani yake alikuwa anasema, Bwana, niko chini ya miguu yako, unisaidie unionekane. Itakuwaje mtu ambaye nilihubiri, nilitengeneza njia yake, siwezi kumuona, niko kwenye jela? Lakini sababu alikuwa na watu wenye alikuwa nao, alikuwa akifanya ministeri yake, akaita wanafunzi wake. Ukisoma Biblia inashuka pale kwambia sema Yohana Mbatizaji akaita kwa wanafunzi wake akasema, basi nimesikia habari huko, lakini nyinyi kama wanafunzi wangu mwende muangalie huko. Mwende muangalie huko. Mkiona huyo mtu anafanya miujiza, mumuulize kama ni yeye au tutarajie mtu mwingine. Bwana tuhurumie. Mara nyingi tunafanya mapenzi ya Mungu lakini hatujui nini tunayafanya. Mara nyingi tunajua tunatembea katika uwepo wa Mungu, na ni kweli uwepo wa Mungu tuko nao, lakini sababu hatuamini ndani mwetu, sababu ndani mwetu hauamini ilichokifanya, haujue. Yohana alikuwa kwa jela, alitabiri, alifanya kazi, alitengeneza watu njia ya Yesu Kristo. Lakini wakati alifika kuuliza, wakafika wamwambia. Wakati waliambia Yesu, Yesu alikuwa na majibu yenye iko nguvu sana. Ukisikia Yesu alimwambia, Yohana Mbatizaji aliye ndani ya jela ametutuma, anatuuliza kama ni wewe ndiye au tutarajie mwingine. Yesu alimjibu kwa maneno mafupi. Yesu akamwambia, mwende mwambie Yohana, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea, na mapenzi ya Mungu yanaendelea kufanyika. Bwana tusaidie. Na kuwa nalia kila siku katika maisha ya kiroho, Mungu akusaidie ujue kile ambacho unaendelea kukifanya. Ukijua mimi naamini kufanya hiki, ninakifanya, Mungu atafanya nini? Atakusaidia. Hivyo Yohana wakati wanafunzi wake walirudi kumwambia, anatuambia tukwambie wewe kama vipofu wanaona, viwete wanatembea na viziwi wanasikia. Yohana akasema, jina la Bwana lifanye nini? Libarikiwe. Sababu inaonekana ni yule ambaye alikuwa akitengeneza njia yake, ndio anafanya nini? Anaishia pale. Juu ya pale Biblia haikuambia story ya nini ya Yohana ile namna gani. Bwana tusaidie. Wakati nilifika hapo, Yesu ndipo alianza ministeri yake na wanafunzi. Na ndio maana wakati alianza ministeri yake na wanafunzi, napenda nikuulize, mwanzo wa kanisa, nataka nikupatie story ya kanisa kisha Yesu kuja mara ya kwanza. Sababu Yesu alishakuya. Ule Yesu mwenye tunasemaka Yesu alishakuya na akarudia. Alikuja ile turu ya kwanza. Ila kumsubiri kungoya nini? Kungoya akuje tena turu ya nini? Turu ya pili. Na hiyo agano ya kale ile ambayo iliisha wale. Hivi vyote vilifanyika kwa hali ya agano ya kale. Bwana tusaidie sana. Ukiendelea kusikia historia yetu inatuambia namna gani? Katika historia kisha Yesu kuzaliwa, wale ambao waliomkamata.
Yesu na kumuua walikuwa nini? Walikuwa Mafarisayo na waandishi. Na tangu huo wakale, wakati wa dhani, tulikuwa na kanisa ilikuwa nini? Ilikuwa moja peke yake. Kanisa ilikuwa nini? Ilikuwa Katoliki. Na Katoliki hii ilikuwa inatumika dunia mzima. Wakati wa Yesu, kabla hajakuja turu ya kwanza, Yesu alipokuja, ni wao ndio walikuwa na nini? Walikuwa na ile sheria. Na ni wao ndio walifanya nini? Walimsulubisha Yesu. Bwana tusamehe sana. Ukajikutana katika story ilikuwa namna gani Yesu na ministeri yake kisha kuanza. Baada ya hiyo wakati wa Yohana, Katoliki ikafanya nini? Ikaendelea. Ilikuwa dini moja kubwa, ilikuwa inaongoza watu kisheria tu. Ukiua kwa jicho na wewe wanakuua kwa jicho, ukikata mkono na wewe wanakukata. Hiyo ndio ilikuwa nini? Ilikuwa sheria yao, lakini haikumpendeza Mungu. Waliendelea, iliendelea kufikia pale vile, lakini ikafika wakati hiyo kanisa ya Katoliki ikaingia ama mchanganyiko. Wakati iliingia ama mchanganyiko, ikatoka ama vipande viwili. Hiyo ndio historia ya kanisa kabla ya generation ya Yesu kuzaliwa kufikia kwenye tuko hapa hivi. Napenda usikie, ujue msingi inaenda namna gani katika maisha yako, ujue uko natoka wapi na ujue uko naenda wapi. Wakati iligabuliwa mara pili, mkatoka kikundi cha kwanza wanaita Roman Catholic. Hiyo tunaisikia kila leo. Tulizaliwa katika familia ya Roman Catholic, wengine walikuwa Catholic, lakini ilifika wakati mtu anaamua. Mkatoka vipande viwili. Wakati mlitoka vipande viwili, mkatoka Roman Catholic na mtatoka Orthodox. Ile nayo ni nyingine kanisa ambayo haisikilikani, lakini ilikuwa mbili yenye ilifanya nini? Iliendelea. Orthodox tunaita kwa kipindi ambao ilikuwa leo ndio inakuwa inatokea mipango ingine, walikuwa wawili wa kupingana. Katolika ikabadilika kama nini? Kanisa mbili. Lakini sababu Orthodox ilikuwa kanisa yenye haina nguvu, walitoka kujitenga, wakajitenga, wakasema acha tufanye hizi story ambazo kabla Yesu alikuja yakuya na hivi anakuja, ewa na hii mambo hatusikilizani, haitawezekana. Yesu akasema hawa ninakuja, Mungu anamtuma kuja kufanya nini? Kutuokoa. Wakagabulika hiyo mara pili, lakini ikaonekana Roman Catholic ndio ikafanya nini? Ikaendelea tena, ikakuwa nguvu. Orthodox hiyo tunaita ikafanya nini? Ikabaki nyuma, ilikuwa watu wanajiepusha na nini na hiyo mambo ambayo ya kisheria. Roman Catholic nayo ikakuwa fanya nini? Ikabadilika kama mara tatu. Kisha Catholic, Roman Catholic kufanya nini? Kuanza ikakuja nguvu, ikafika changanyiko kufuatana na nini? Kufuatana na Injili ambayo walikuwa wanaisikia. Wengine wakasema tulisikia Yesu alikuya, lakini hatukumfuata. Tukasikia huyo anakuwa anafanya mapenzi ya Mungu, lakini sisi hatuiamini, tunaendelea kisheria. Mkatoka nini? Mkatoka vikundi tatu. Bwana tusaidie. Napenda ujue kwenye unafikia leo na kwa nini uko hapa. Usimame ujue nini inaendelea katika maisha ya safari ya kwenda mbinguni. Hiyo hiyo Roman Catholic ikagawanyika kama vipande vitatu. Kimoja kikabakia Roman Catholic, ingine ikatoka Protestant na ingine ikatoka Anglican. Hizo ndiyo kanisa tatu ambayo kisha Yesu kuzaliwa kuanza ministeri yake, Roman Catholic ikatoka hamo nini? Ikatoka hamo kanisa tatu. Bwana tusaidie sana. Lakini unajua shida gani ilitokea katika Roman Catholic, katika Protestant na katika Anglican? Watu ambao walioteswa ni wanani? Watu ambao walioendelea ni wanani? Nikakwambia story ambayo ya kwanza, Yohana alifanya nini? Yohana akafanya akafungwa jela. Lakini kusikia story hiyo, wakati iligawanyika mara tatu, Protestant ambayo tunaendelea kuisikia leo kanisa zetu, tukaenda toka hamo kanisa 45,000 katika dunia mzima. Protestant ndio ikaenda toka hamo maendeleo, kadiri isikia Injili ikaenda naamini, ikafanya nini? Mkatoka kanisa 45,000 churches katika dunia. Anglikani ikabaki hiyo hiyo, Katoliki ikafanya nini? Ikabaki hiyo hiyo. Lakini nini itokea katika kanisa yetu? Kwa nini makanisa tena inajitembea vile? Kwa kweli niko kitu napenda nikwambie. Unafikiria makanisa kugabulikana, Yesu alikuwa anaifurahia ama haifurahii? Tusikie habari inatuambia namna gani. Tukiendelea katika kitabu ya Biblia tusome katika, napenda unaandika, ukienda somo utasoma. Mimi nasomea vihindi viwili vinye mimi nasikia niko nayo target, lakini wewe kusoma unaweza soma. Twende tusome kitabu ya Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 8 mpaka 12. Tasikia natuambia nini? Mstari wa 8 kasema, ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiuliza leo habari ya jambo njema alilolifanyia yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, je, jueni nyinyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye nyinyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ili awe mzima mbele yenu. Mstari wa 11 anatuambia kitu gani katika Matendo ya Mitume sura ya 4? Wa 11 anasema, yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na nyinyi waasi, nalo limeweka kuwa jiwe kuu la pembeni. 12 anatuambia wala hakuna wokovu katika mwingine anaye, hakuna katika mwingine yeyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwao. Bwana tusaidie. Wakati wanafunzi Yesu akaingia kwenye huduma yake, Petro na ndugu yake wakakuwa naenda, wakamkuta mtu mlema, kila leo anakuwa kwenye mlango anafanya nini? Anaombaomba. Na alikuwa anakaa pale kwenye mlango. Ni Mafarisayo walikuwa wanamwambia ukitaka msaada kaa pale pale kwa mlango, wakati watu wanaingia hekaluni ufanye nini? Ukuwe na waomba. Lakini Petro kisha kufanya miujiza ambayo aliwachiwa na Mungu, kisha Yesu Kristo kwenda na mamlaka, walifanya nini? Walimponya. Wakati walimponya huyo mlema, Mafarisayo na wale wengine wakasema, wewe umeponya kwa jina la nani? Lakini walimwambia Petro, akawaambia hakuna jina lingine, ule Yesu ambaye mlimsulubisha ndiyo ule ule aliyefanya nini? Aliyetupatia nguvu, na yeye ndiyo tunaenda kujenga kazi yake juu yake. Ukikumbuka nikufundisha katika mafundisho iliyopita, nikakuambia Petro alikuwa hasomi. Mafarisayo na waandishi ni watu walikuwa wakisoma. Petro alikuwa mshamba, alikuwa mtu wa kuvua zamani na ndugu zake. Wanafunzi wote wa Yesu walikuwa washamba. Lakini wakati Roho wa Mungu, Yesu aliwaachia nini? Aliwaachia Roho Mtakatifu kuwaongoza ili wafanye nini? Wafanye kazi ya Mungu. Ilishangaza nini? Ilishangaza wale watu wana sayansi, wale watu ambao waliendelea kufanya nini? Kupinga Yesu. Walipomponya kilema, wakamuuliza kwa nini umemponya kilema? Akamwambia hapana, tumemponya kwa ajili ya nini? Kwa ajili Biblia inatuambia hatuna mtu mwingine, ni yule yule ndiye aliyetuachia mamlaka. Ukisikia kadiri ya maisha ya Kikristo, Yesu alipoendelea, kanisa ilipobadilika, ikatoka vipande vitatu, tukatoka Mokristo, kila mtu akakuwa naenda anafungua kadiri ya akili yake, sababu wengi wanahubiri injili kadiri ya nini? Kadiri ya mafikiri.
Soma Biblia hauchambue, lakini kadiri unasikia Roho inakuambia ndio unasema. Ikapasa nini? Ikapia kuona watu wanaendelea kuchanganyikiwa, lakini watu wanafanya nini? Wanafanya objective ni nini? Ni moja. Bwana asifiwe sana. Ukisikia katika kitabu ya Matendo huyo huyo tu, kisha kumuuliza Petro, wakamwambia ulifanya hii muujiza kwa nini? Tulifanya kwa jina la Yesu. Kitabu ya Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13 mpaka 15, tukienda kusoma utasikia natuambia nini? Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Bwana tusaidie. Ile ambayo Yesu aliachia Petro na Yohana wakati walimkuta huyo kilema anasimama pale kwenye mlango, wakamwambia kitu hichi ambacho tunacho tutakupatia, simama uende. Au walikuwa wakikaa wakasema haiwezekani, sababu ndio wao ndiko na sheria, sababu wao ndiko na nini, uko na vitu yote. Inawezekana hii mamlaka hawa wanaifanya kwa nini? Kwa nguvu ya nani? Napenda nikwambie ndugu yangu, katika safari ya kwenda mbinguni, sisi wakati tunaokoka, wewe na mimi, wakati tunasikia neno la Mungu, juu ya kwamba tuko katika mapenzi ya Mungu, tutafute hiyo nguvu ya kufanya nini? Roho Mtakatifu aendelee kutusaidia. Tutafanya mambo makuu kushinda wale wanafikiria ya kwamba wanaweza, sababu Biblia inasema Roho ndiyo mwongozi wa kweli. Katika huduma hahitaji somo, hahitaji kusoma university, hahitaji kusema nini. Hiyo yote ni teolojia na kuja kwa kuchakua chakua na kuongeza kisheria, lakini Biblia inatuambia tunaye kiongozi ambaye anakuongoza ni Roho Mtakatifu. Unaweza kuwa haukusoma, unaweza kuwa mshamba, lakini wakati Roho anashuka ndani yako, anakupatia power ambayo Yesu Kristo alikuwa nayo, utafanya maajabu. Ndio maana nakumbuka hawa mafarisayo na maandishi walipoangalia wakauliza, wakaona, waliuliza Petro na Yohana, wakamwambia ule mwenye mlimuua ndiye anatupatia nguvu ya kufanya hii. Walikuwa na wasiwasi. Walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, wakajua ya kwamba hao nao walikuwa miongoni mwa nini? Miongoni mwa Yesu. Hiyo Mafarisayo na waandishi ilifanya nini? Iliwatikisa. Haikupenda kupatia wale watu kwa urahisi, sababu kila leo wanakuwa wanapigana mapenzi ya Mungu isionekane kwako. Wakati unatoka huko mahali ulipokuwa, wakati unasema oh, Yesu, wengi pembeni yako hawatakubali usonge mbele, wataleta vitu ya mingi, wanakuambia wewe na wewe unataka kufanya nini? Kama vile hao Mafarisayo na waandishi wakaambia Petro, nyinyi mtoke hapa, hatutaki jina la Yesu lifanye nini, lisikilikane. Vile vile wakati unamtangaza Yesu, vile vile wakati unafanya kazi ya Mungu, vile vile wakati unaamua, utapata watu watakwambia toka. Lakini kuwa na ujasiri kama wa Petro na Yohana, sababu Petro na Yohana walipitia moto. Nikikwambia katika ministeri ya Yesu, watu walioteseka, watu waliopata shida ni Wakristo peke yake. Ukisikia mstari wa 14 anatuambia nini? Mstari wa Matendo 13 mstari wa 14 anasema nini? Na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Wakamuamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri zao kwa wao. Bwana tuhurumie. Wakati walisikia hiyo siri, walimuona huyo ambaye aliyepona anasimama katikati yao, alikuwa kilema, hakuna nini, hakuna kitu. Ule alikuwa haiko masikini, lakini alikuwa kilema pale kwa kufanya nini? Kwa kuomba, ili ujasiri wa Mungu ukijofanya nini, uonekane siku moja. Na kuambia kwako hiyo ambayo unaiendea kila siku, hizo shida ambazo unaziendea haiko ndiyo mpango wa Mungu. Ndio maana Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya maisha yetu.
Atusaidie tutoke mahali huko walipo. Huyo mlema alikuwa mfungwa, alikuwa akisimama pale. Sisi na sisi katika njia tunazendea tuko wafungwa, lakini ukimwamini Yesu, unamwambia Yesu nataka unisaidie, naambia Yesu nataka uniponye, Mungu atakusaidia na utakuwa kama huyo aliyeponywa. Ujasiri wa Petro ulisimama. Kitu moja na kuomba wewe, endelea kusimama katika huduma unaifanya, katika kazi ambayo unaifanya. Utafanya nini? Utaona mkono wa Mungu. Bwana akusaidie. Ukiendelea unasikia Matendo ya Mitume hiyo inatuambia nini? Mstari wa 6 wa Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume sura 6 mstari wa 7. Tusikie neno linafanya nini natuambia. Neno la Mungu likae na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Bwana asifiwe. Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Walikuwa wanapinga imani ya Yesu Kristo, walimuua Yesu Kristo, lakini wakati alitoka akajia Petro na Yohana, alimwambia Petro, juu yako tutajenga. Kisha kufanya miujiza, kisha kujua kama Petro na Yohana ni umoja wa Yesu Kristo, wengine walifanya nini? Wakaamini. Imani ya Yesu Kristo ikafanya nini? Ikaendelea. Ndio maana unasikia imani ikaenda inaongezeka, ikaenda inaendelea kadiri tunaendelea kufanya nini? Kufanya mapenzi ya Mungu. Napenda nikwambie leo, kadiri utasimama, kadiri utafanya kazi ya Mungu, hivyo hivyo Mungu atafanya nini? Atakusaidia ufanye nini, uendelee. Tukisoma katika kitabu ya Wakorintho sura ya kwanza inatuambia nini? Basi maana yangu ni hii ya kwamba kila mtu wa kwenu kusema mimi ni wa Paulo, na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo. Je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Au je, mlibatiza kwa jina la Paulo? Hii ilikuwa wakati ministeri kuendelea, ministeri kwenda nafungua, kila mtu anatoka anafungua hii, anaenda na imani iko nayo, huyu anatoka anafungua hii. Ilikuwa kutokuelewa, sababu mbele, kabla ya Yesu kukuja turu ya kwanza, watu walikuwa waeleweki. Kulikuwa agano, kulikuwa maandiko ambayo ilikuwa katika Biblia, lakini hakuna mtu alifanya nini angeifungua. Biblia pia inatuambia neno moja. Mungu akaipatia malaika na malaika saba wakakuja nayo. Walipokuja nayo, ni nani alipaswa kufungua hiyo kitabu? Ni Yesu Kristo. Yesu Kristo peke yake ilibidi akufe kwenye msalaba ili afungue nini? Afungue hiyo maandiko. Na wakati hiyo maandiko yalipofunguliwa, watu wakaanza fanya nini? Wakaanza kujua kweli. Yesu wakati alianza ministeri yake, watu wakaenda nafunguliwa katika kifungo ya nini? Ya Waroma, katika sheria ya Musa, katika hiyo mambo. Leo hii tunaomba Mungu katika nini? Katika maisha yenye iko rahisi. Unaweza ukatoka unasema mimi nafungua. Unaweza kutoka unasema no, Bwana amenipatia maono hii. Lakini maono ile uko nayo, unasimama kwa msingi gani? Unaifanya kwa faida yako ya mwili? Unaifanya kama vile wengine wakwambia iko church business? Unaifanya kwa ajili ya kusema oh, ni nafasi yako kukalia? Biblia inatuambia la, haipaswi kufanyika kama hivyo. Tukienda katika kitabu ya Wakorintho wa kwanza sura 12 mstari wa 13, sura ya kwanza 12 mpaka 13, sisi inatuambia Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye mwingine katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana Yesu. Basi ndugu, na wasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote munene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali muhitimu katika Shauri moja. Ukasikia wakati watu waliendelea kuingia kufuata hivyo, ilikuwa hasira ikaingia. Watu anatoka anaenda huko anafanya kazi yake, mtu anatoka huko anafungua kazi yake. Wakaanza kuzozana wao wenyewe. Akasema hapana, sisi tulikuwa na Musa. Wengine wakwambia sisi tulikuwa na Peter, wengine sisi tulikuwa na nini. Sisi ni watu wa moja, tunamtangaza Yesu Kristo. Shauri katuambia kwa nini tunaweza kuwa na mafarakano kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mwingine anakuambia huyu ni mtu wangu katika kanisa, akitoka isikie injili fasi nyingine, unasema inakuwa kama vita. Lakini tunaona na Biblia, Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye, mwingine katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Sisi sote hizo congregation zote zilifanyika zote kwa pamoja, zilifanyika kwa ushirika wa Roho Mtakatifu. Amina. Hakuna mtu ambaye angeweza kupita, hakuna mtu ambaye angefanya mapenzi yake mwenyewe, ila mapenzi ya nini? Ya Mungu. Kwa nini tuwe tukipigana pigana? Mwache mtu ajisikie huru, mahali anapata kusikia neno, asikie neno. Neno ni la Mungu. Tunaihubiri neno, tunahubiri neno, na unaongozwa na Roho wa Mungu. Kadiri Mungu anakuongoza na Roho wa Mungu, acha Mungu afanye mapenzi yake kwa ajili ya mtu. Bwana asifiwe sana. Biblia inatuambia, tukiingia katika historia inakuambia ndiyo kitabu hiyo cha kwanza kilikuwa kikifungwa, lakini kitabu wakati kilikuwa kikifungwa hakuna mtu angekifungua ila ni Yesu Kristo. Ndio maana hiyo agano ya kale ilifanya nini? Ikakuwa kama imeshindwa. Yesu ndiye alikuwa kufungua, na bado hatuyafikia kikao cha mwisho, sababu Biblia ilituambia yeye anaenda, lakini atakuya kuja tena turu ya pili, na hii turu ya pili ndiyo agano jipya hii ambayo tunaendelea kuhubiri kila siku katika maisha yetu. Kitu moja tunapaswa kusimamia, tunajua ya kwamba kazi ambayo tunayoifanya ni kazi ya Mungu, na tutababu mwenye kazi yake iko, ambaye anayekuwa na kazi yake iko. Sisi ni watenda kazi tu, tunafanya hiyo mapenzi ya Mungu. Tumeitwa kuhubiri Injili. Wewe fanya kazi ambayo Mungu amekuita kufanya, mengine tufanye nini? Tuachie Mungu, sababu Mungu ndiye msimamizi wa nini, wa maisha yetu. Nikikwambia kisha Yesu kuanza ministeri, kisha watu kuamini Yesu, Wakristo waliteswa sana, waliteswa sana tena sana katika wakati huo. Wakristo walikuwa wakifanya huko Mkristo, wanafika wanachinja, wakijua familia yako inaamini neno la Yesu, unachinjwa. Wengine walikuwa wakijenga chini ya udongo, sasa kwenda kumuita Yesu, wanashuka chini ya udongo, wanakaa kwa pamoja, wanasema Mungu utuambie tukiwa wawili watatu utusaidie. Mungu anawasaidia mawali iko chini ya udongo. Wakitoka nje walikuwa wakichinjwa, lakini walirudi nyuma. Napenda nikuambia injili ambayo uko naisikia leo, ukiifanyia mazembe, na kuambia kuna watu walipanda gharama, kuna watu ambao waliokufa kwa ajili ya neno hii tunaihubiri siku ya leo. Sasa huko nasikia neno hii, hakuna mtu ambaye aliteswa kama vile mimi na wewe Mkristo. Wenye sheria walikuwa wengi wake, lakini sisi ambao tuliona ile nuru, tukajua hii haimpendeze Mungu, tukajua hii ndio itampendeza Mungu, walichinjwa. Kwa mafundisho ambayo itakuja, nitakwambia kila mtumishi wa Mungu katika mitume 12 ambao walifanya damu ziliisha kwa ajili ya maisha tuko nayo hivi, utajua kifo yenye walikufa nao. Utasema kumbe kuna watu walipanda gharama kwa ajili ya neno tuko tunasikia. Kwa nini leo tunaweza kuambia okoka kwa bure, unafanya maringo? Wengine walikuwa wakimtafuta Yesu kwa siri, wengine wanakatwa kwa siri, wengine wanauawa, lakini neema tukiingali nini? Tukiingali na neema. Na wakati tuko na neema hii tuitumie vizuri. Angalia wapi unatoka, angalia wapi tuko naenda.
Tumwambie Bwana afanye nini? Aendelee kutusimamia katika maisha ya safari ya kwenda mbinguni. Sababu kwa miaka 3500 ambayo iliyopita, kabla ya kufika kupata uhuru hii ambayo tunahubiri leo, unafika unafungula ministeri unapata leo, unatoka unaenda, watu waliteswa kwa kufika kupatia uhuru kanisa letu ambalo leo tunaendelea kuhubiri, damu ilimwangika. Nini umemwanga kwa ajili ya Yesu Kristo? Sababu shimama ni neema tu, ni neema ya Mungu inayotusaidia kuwa mahali hapa. Kitu ya thamani ni kufanya nini? Ni kumwambia Yesu atusaidie. Hii ambayo tunayoipata, hii ambayo tunayosikia, iendelee kusimama ndani ya mioyo yetu. Na tumulaki siku moja wakati atakuja, sababu anatuambia Yesu alikuja turu ya kwanza, tunamngoja turu ya pili, na alituachia Roho Mtakatifu, na hiyo Roho Mtakatifu ndio yenye iko inatusaidia leo tuko hapa. Ndugu yangu, kamata ile Roho Mtakatifu, tia ndani mwako, mwambie kuongoze roho yako. Utafanya nini? Utaona mkono wa Mungu. Ukisikia kitabu ya Yeremia anatuambia kitu gani? Yeremia 29 mstari wa 11 inatuambia nini? Maana nayajua mawazo ninayowawazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zetu na zenu za mwisho. Unasikia neno ya faraja ambayo Yesu ametujalia, ametuambia anajua ndugu zetu, anajua Babeli, anajua wale ambao wanakuwa wanafanya mapenzi ya ambayo sio mpendeza Mungu. Anajua nini? Anajua mawazo yetu, anatuwazia. Hakuna siku anatuwazia mambo mabaya. Jua kama Yesu anatuwazia mambo mema, na wakati anaendelea kutuwazia mambo mema, acha tusimame na yeye, tumwambie Yesu uendelee kufanya kutusaidia ili safari yetu ya kwenda ifanye nini, ikuwe kwa usalama. Napenda nikwambie juu ya neno hiyo, kama ilifika kugawanyika hivyo na hivyo, ndiyo mambo ambayo iliyotokea, lakini sisi kwa damu ya Yesu tuko huru leo, tunahubiri Injili, Injili ambayo tunaihubiri kwa hiari yetu. Kadiri unaisikia, ikamate ya zamani, mwambie Yesu, ikiwa nilikuwa nikicheza unisamehe, ikiwa niliamini, najua hakuna mtu wa Peter, hakuna mtu wa Yohana, hakuna mtu. Sisi wote lengo ni nini? Ni moja, na Mungu anatuwazia mawazo mazuri kwetu sote. Tusikuwe watu wa kukokotana kusema oh, hawa wangu hawa. Hapana, hakuna mtu wa mtu, watu ni wa Mungu, neno ni ya Mungu. Ni sisi tuko wapandaji, tupande neno ndani ya watoto, neno yote ikomae, izae matunda. Hapo utafanya nini? Utafika kusema ndiyo, nimefanya kazi ya Mungu. Sababu Biblia inatuambia wewe na mimi na yeye, siku moja kila mtu atachukua mzigo wake yeye mwenyewe. Sitakuwa mchungaji, hakutakuwa baba, hakutakuwa mama. Tuliishi kifamilia kusema huyu ni baba, tunaishi kifamilia kusema ni mama, mjomba, oh, pasta, vitu gani. Lakini wakati atarudi mara ya pili kuja, wewe utapana ripoti yako mwenyewe. Mimi baba nilikuwa wa familia, nitapana ripoti yangu mwenyewe. Wewe mama, kaka, vile myomba, nani utapana ripoti yako mwenyewe. Ripoti gani unatayarisha kwa ajili ya safari yako kwenda mbinguni? Anatuambia atakuja turu ya pili kama vile alikuja turu ya kwanza kutuchukua. Acha tuombe Mungu atusaidie wakati atakuja kuchukua kanisa lake turu ya pili, atukutane tuko tayari, tumulaki hewani hiyo siku ambayo tuepuke hukumu wa milele na milele. Acha neno ibakie katikati ya mioyo yetu. Let's say amen.